Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu. Imeandaliwa na kusimuliwa nami ndugu yako, jina langu niite Daktari Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Tunaanza sehemu ya kwanza. Ni asubuhi na mapema ya siku ya Jumatatu. Kijana Hud akiwa anahangaika kuandaa breakfast akiwa katika jiko lake, wakati mke wake akiwa ni mlemavu wa miguu na mikono, hawezi kutembea, anakaa au anatembelea kiti cha wagonjwa, wheelchair. Kijana Hud alikuwa ni mchapakazi, hakujali hali na shida anayepitia mke wake. Aliona ndio njia nyepesi na ya pekee ya kuweza kumsaidia. Alikuwa akiandaa breakfast katika frame ya jiko ambayo ina majiko mawili ya gesi. Basi upande mmoja wa jiko alikuwa amebandika chai na upande wa pili alikuwa tayari amekwishaweka karai na alikuwa tayari amekwisha katia gongea mayai katika sufuria ama kibakuli kilichokuwa kimetengenezwa unga wa ngano, tayari kwa maandalizi ya chapati za mayai. Hud alijiandaa kwa kuhakikisha anaiandaa breakfast iliyokamilika na kuwa nzuri kabisa, huku akiwa amevalia kitambaa cheupe mbele yake ili kuepuka uchafu utokamanao na mapishi anayofanya. Na hii ni kwa sababu nguo alizokuwa amezivaa zilikuwa ndizo nguo ambazo anapaswa kwenda nazo kazini. Kijana Hud baada ya kuhakikisha amemaliza kuandaa chai, aliepua chai na kuichuja kisha kuitia katika chupa ya chai. Kisha chapati zilikuwa nazo tayari amekwisha zikaanga katika hali nzuri na kuzitia katika pleti moja. Alibeba chupa ya chai na kutoka naye jikoni kuelekea moja kwa moja mpaka sitting room. Anafika sitting room anakuta mke wake amekaa katika kiti cha wagonjwa. Naam, Wastara ni mke wake na Hud, ambaye kwa wakati huo alikuwa amekaa katika kiti cha wagonjwa, yani wheelchair. Hawezi kutembea kulingana na masaibu yaliyomkuta huko nyuma, na mikono yake pia haina nguvu, na ndio maana mume wake Hud akiwa alikuwa akimsaidia. Baada ya kuleta chupa ya chai, kisha alirudi tena jikoni na kubeba pleti iliyokuwa na chapati, kisha akaja nazo mpaka sitting room na kuiweka pembeni. Kisha akaingia tena katika kabati lililoko hapo sitting room na kuchukua vikombe vya chai viwili. Kisha alichukua dust can, yani karatasi ama nailoni laini ambayo hutangulizwa na kuwekwa chakula juu. Kisha akaiandaa chai. Baada ya kuiandaa chai, akamshusha mke wake katika wheelchair, kisha akakaa naye vizuri. Akamkabidhi chai katika kikombe baada ya kuipooza vizuri, kisha akamkabidhi na harakati za kuanza kunywa chai. Katika maandalizi ya chai alimiss kitu kimoja Hud, kwa maana chai aliyokuwa ameipika ilikuwa na kiwango kikubwa sana cha sukari, lakini hili mke alilitambua vema. Baada ya kuligundua alimwambia, mume wangu umepika chai na sukari nyingi, lakini nimeipenda. Hii hakutaka kumvunja moyo mume wake kwa kuwa alifanya jitihada hizo kumwandalia chai. Baada ya maandalizi ya chai na kunywa chai, huku maneno ya hapa na pale yakiendelea baina ya mtu na mke wake. Hawa ni wanandoa walikuwa wanapendana sana. Huwezi amini, Hud alikuwa akimpenda sana Wastara bila kujali alikuwa katika situation ya hali gani. Baada ya dakika chache ilikuwa tayari amekwisha kunywa chai. Hud alichukua vikombe vile na ile plate, sahani alikuwa amewekea chapati, kisha kwenda naye mpaka katika karavati la kuosha vyombo. Hud aliosha sahani vizuri na vyombo vile, kisha akavirejesha katika kabati. Aliifuta dastikani na kuikunja, kisha akairejeshea kwenye kabati. Akachukua chupa ya chai na kiwango cha chai kilichobakia na kurejesha katika kabati pia. Kisha baada ya hapo Hud akasogea na kuchukua koti lake ambalo ndilo lilikuwa limebakia kuweza kulivaa tayari kuelekea kazini.
Akachukua bahasha ambayo ilikuwa na baadhi ya karatasi zinazohusika na huko anakoelekea. Kisha Hud akamsogelea mke wake. Alivyomsogelea mke wake akamwambia, mke wangu, nina furaha sana kuona ya kuwa chai ya asubuhi ulioinywa nimekuandalia mimi. Huko ninakoenda nitakuwa ni mtu mwenye amani sana, lakini nimehakiki chakula kipo katika kabati drawer ya chini, kitakufaa mke wangu. Tafadhali ninaomba ukae salama. Ukae salama mke wangu. Lakini wakati Hudi ananyanyuka tayari kwa ajili ya kuondoka na kuelekea kazini, mke wake alimgusa mkono kisha akamwambia, ninaomba nirejeshe katika kiti changu. Bas, Hudi hilo alikuwa amelisahau. Akamchukua mke wake kumnyanyua na hatimaye kumweka katika wheelchair ili aweze kupata nafasi ya kusurvive katika sitting room kubwa hiyo na kibaskeli chake kilichokuwa na tairi mbili na sehemu tu ya kukanyagia. Mkono wake mmoja ulikuwa na shida, lakini mkono wake mmoja wa kulia ulikuwa sawasawa. Aliweza kusukuma tairi la mkono wa kulia kwa kupitia mkono wake ili aweze kumove kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Wastara akamwambia, asante sana kwa kuniweka katika kiti, lakini leo kuna jambo nataka nikwambie mume wangu. Tafadhali, inawezekana yakawa ni maamuzi magumu sana, lakini nakuomba uweze kuyafanyia kazi mume wangu kama kweli unanipenda. Hudi akakaa attention kuweza kumsikiliza mke wake Wastara, nini ambacho anataka kumwambia na ni kitu gani ambacho kinahitaji maamuzi, lakini kina maamuzi magumu. Wastara akamwambia, mume wangu, najua tumepitia shida na mitihani ya hali ya juu. Najua ya kuwa shida tuliyoipitia inaweza kutia dosari kubwa sana katika familia. Mume wangu, nafahamu kwamba mtoto ni furaha yako na amani yako. Kila ninapokumbuka ya kwamba niliwahi kushika ujauzito na sasa hivi sio mjamzito, siumii, isipokuwa naumia zaidi pale ninapokumbuka kuwa wakati nilipokuwa mjamzito wewe ulikuwa na tabasamu pana sana na ulikuwa ni mtu mwenye amani na furaha, na ulionyesha kutamani haraka sana kupata mtoto. Lakini mume wangu, hali ambayo imenikuta sasa hivi, mimi siwezi tena kupata mtoto. Nina jambo nataka nikuombe mume wangu. Wakati Wastara anawasilisha ombi lake kwa mume wake ambaye ni Hud, alishindwa kuvumilia kwa sababu situation aliyokutana nayo nyuma ni situation kubwa sana. Hivyo machozi yalianza kumtiririka kutoka katika mboni za macho yake. Alishindwa kuvumilia, akawa anaongea huku analia, kabla hata hajawasilisha ombi lake maalum alilolikusudia kwa mume wake. Hud kwa kidole chake cha shahada akasogeza karibu na mdomo wa mke wake, kisha na kumwambia, tafadhali nyamaza. Kisha kwa mikono yake miwili akaanza kuyafuta machozi katika taya za mke wake Wastara, huku akimwambia, mke wangu, kama unachotaka kuniambia kinatonesha vidonda vya moyoni mwako na kusababisha chozi lishuke kutoka katika mboni za macho yako, tafadhali naomba usiniambie. Ninachukia sana kuona chozi likitiririka kutoka katika macho yako. Sipendi kukuona unalia mke wangu. Kumbuka, mimi ninakupenda, ninakujali, ninakuthamini. Mimi nimesahau yale yote yaliyotangulia. Ngoja nikwambie mke wangu, ile siku nakuja kukuoa, sikuwa nikitafuta mtu wa kunizalia watoto. Sikuwa nikitafuta mtoto, nilikuwa nakuhitaji wewe kwa sababu nilikupenda nikatamani kuishi pamoja na wewe. Hizi zote ni kadari za Mungu tu. Haya yote yaliyotokea, Mungu ndio mpangaji. Huenda kuna jambo bora zaidi ambalo Mungu anataka kutuletea sisi kama waja wake. Ni wajibu wangu mimi kuwa na subra. Hapana mume wangu, najua una haki ya kuwa na subra, lakini nina jambo, tafadhali naomba nikubalie. Hapana mke wangu, sitakuruhusu sasa hivi uwasilishe ombi lako hilo, kwa sababu kama maelezo tu ambayo yananipatia kabla ya ombi yanasababisha chozi lako, je, hilo ombi lako litakuwa na wastani gani? Sitaki kuona chozi lako mke wangu. Tafadhali ninaomba niondoke. Ni saa 4 hii, saa 7 natakikana katika kipindi cha television kwa ajili ya kurusha habari za masaa.
Hud alikuwa ni mtangazaji wa habari katika televisheni fulani hivi, ambapo huenda na mchana wa siku hiyo Jumatatu saa 7 ilikuwa ni kipindi chake kuruka hewani ambacho atatoa habari za masaa. Hivyo anajaribu kumwaga mke wake, lakini huku akimbembeleza na kumwambia, ninakupenda sana mke wangu. Alijaribu kutumia hata maneno ya lugha ya Kiingereza ili mradi tu kuridhisha moyo wa mke wake. My wife, I shall forever love you, not for a moment to forget you. My wife, I will love you forever. I will love you forever. I love you my wife. Wastara, naomba ruksa niondoke, lakini tafadhali kabla sijanyanyua mguu wangu, ninakuomba uweze kufuta machozi yako, nahitaji kuliona tabasamu lako. Bado Wastara kumbukumbu za nyuma zilikuwa zikimpa tabu sana. Alikuwa akitoa machozi yake, ishara ya wazi kwamba anachokwenda kumwambia mume wake ni kitu kikubwa, pengine kinaumiza pia moyo wake, lakini hana jinsi atafanya kitu gani. Anatamani kumwambia mume wake, anatamani kumweleza mume wake, lakini je, mume wake akishaambiwa atachukua uamuzi gani? Anasema, haiseni, maamuzi magumu sana unapaswa kuyachukua mume wangu, lakini huna budi, kwa sababu mimi mke wako ndiyo sasa ninataka. Mke wangu, ninakuonya usizungumze tena habari ya mambo yaliyopita, na hii ni kwa sababu tu yanalidondosha chozi lako. Tafadhali ninaomba nipatie ruksa mimi niweze kuondoka. Kisha baada ya maagano ya muda mfupi, Hud aliamua kusahaulisha stori hiyo kwa kucheka na mke wake kwa lazima. Hatimaye alimtekenya katika mashavu yake na kuanza kumsifia, mke wangu, wewe una macho mazuri na taya zako pia zinanivutia pale ambapo ninapokutizama. Tabasamu lako limekuwa zaidi ya mwangazo wa mwezi, na macho yako ninapokutizama basi huhisi kwamba unaniita na unanisemesha hata kama ningalipokuwa na huzuni. Mke wangu, rangi ya ngozi yako pia inavutia, una rangi ya asili wala sio rangi ya kutengeneza kwa makeup za mabinti wa mjini. Ninakupenda mke wangu. Sifa hizo alizokuwa akisifiwa Wastara, alilewa na sifa zile, akasahau machungu na huzuni ya mambo yaliyotangulia. Mwisho akalionyesha tabasamu lake la kweli katika lipsi zake. Hali hii ilimfurahisha sana Hud. Baada ya kuona kuhakikisha mke wake sasa ametabasamu, ishara ya kuwa amesahau kilichotokea, akaamua kumwaga sasa na kuondoka, anaelekea kazini na bahasha yake, baada ya kumkisi mke wake katika taya zake na lipsi zake. Kisha Hud akaondoka kuvuka mlango nyumbani kwake kwa ajili ya kuelekea kazini. Wastara alibaki na kumsindikiza mume wake kwa macho tu. Moyoni mwake alikuwa amejawa na shauku ya kutaka kusema jambo. Aliona kama ndoa yake inakwenda kuangamia, lakini alihisi jambo analotaka kumwambia mume wake ndilo jambo litakaloweza kuiokoa ndoa yake. Ndicho ambacho Wastara alitaka kumwambia, lakini alijipa moyo na kusema ya kuwa atakaporudi mume wangu basi nitamwambia ni kile ambacho ninahitaji kumwambia. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu. Naomba nikuombe kitu kimoja, mpenzi mtazamaji. Ninajaribu kukuletea hadithi nyingine na kukuonjesha stori hii na mambo makubwa mbele yake. Utakwenda kujifunza mambo mengi sana yanayokutokana na stori hii. Tafadhali, kama mwanzo wake tu umeanza kuupenda, nataraji kuona like yako. Hakikisha una like, lakini pia hakikisha una comment ili kunipa moyo niweze kuletea mwendelezo wa hadithi hii na stori hii. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu niite Daktari Hudhud. Nitafute WhatsApp kwa nambari ya simu 0657 990 471. Tukutane sehemu ya pili.